Kamkubwa, mambo vipi?
Poa poa.
Mzima?
Kama kawa.
Hali inasemaje?
Ah, safi tu.
Gemu umeiangalia?
Yeah, nimeangalia game yote dakika zote 90 na dakika zile za extra ambazo nasema za matuta. Yeah, nimeangalia.
Okay, kwa mtazamo wako gemu umeionaje mwanzo hadi mwisho?
Kiukweli cha kwanza niseme kwanza nitoe kongole kwa wachezaji wa Yanga. Cha kwanza yani tunasema hivi kwamba kwenda Pretoria na kuweza kutoa sare yani ya tasa tasa mbele ya Mamelodi Sundowns. Ina maisha hiyo hapo, kwanza ni kongole kwao. Lakini kitu kikubwa ambacho nimekiona, sometimes hatuwezi kulalamika sana, kuna goli ambalo Yanga yani kama ni amedhulumiwa kihaki kabisa, ni kweli alideserve kushinda lile goli, na all in all ameenda katika hatua ya matuta, tunasema kwamba hayana mwenyewe kwamba ameweza kutolewa, lakini kiukweli ule mtazamo na dhana ya watu kwamba ukiingia pale sijui kupigwa sita sijui ngapi, ile pale imeweza kunini, imeweza leo kufutwa. Lakini all in all niwashukuru wachezaji, wamepambana, wamecheza vizuri, japokuwa tulikuwa na majeruhi, hatuna wachezaji watatu ambao key players, hauna Aucho, hauna Pacome, hauna Atola yao Kwasi, lakini kila aliopewa nafasi ameweza kumwaga jasho 100% kuitetea brand ya Yanga Afrika.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Afrika mpira wetu bado, si ndio?
Mpira unakuja, lakini sometimes kuna baadhi ya interest yani ambazo tofauti ambazo tunaweza kusema zinadidimiza mpira. Kwa mfano, yani kwa ukiangalia kwa wazi yani technically unagundua kabisa ni kuna dalili na kila viashiria vya mtu kutengenezewa mazingira ya mtu kuweza kwenda. Lakini kikawaida kwa aliyeona, kwa sababu mpira si mchezo wa kufichama sehemu, ni mchezo wa wazi. Inamaanisha kwa aliyeona yote anaweza akatoa takwimu na statistics zote akaona ile ni wazi. Na sikuona ulazima wa referee kutokwenda kuangalia VAR. Ilikuwa ina maana gani? Anaenda kuangalia faulo kwa mfano aliyofanya Lomalisa, lakini aende kuangalia faulo ya nani? Kwenda kuangalia goli la Yanga. Alikuwa na maana gani? Kwa hiyo all ni all, mpira wa Afrika unahitaji yani bado yani una zile ukanda yani bado unahitaji sana ni watu tuzidi kukua. Yeah.
Basi nikutakie usiku mwema ndugu yangu.
Asante ndugu yangu.